Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika shule ya wanafunzi na maandiko. Leo katika Jumapili ya Aprili 19, 2026, somo letu zuri la leo.
Tunamshukuru.
Taomba. Mfalme mwema, Baba yetu mzuri, tumekuja mbele zako tena asubuhi ya leo tukiomba kibali na neema yako itembee pamoja na sisi katika kipindi hiki. Baba, tunakualika wewe Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu. Tusaidie Bwana kujifunza sawasawa na mapenzi yako. Tusaidie Bwana kutembea katika neno lako. Mfalme mwema, tunakusihi pamoja na sisi. Baba, kama mwalimu najikabidhi mkononi, nisaidie Roho wako anisaidie kuniongoza na kwenda kufundisha sawasawa na mapenzi yako. Mfalme mwema, nalikabidhi darasa hili mikononi mwako, kuwa pamoja nao. Mfalme mwema, ninaomba na kukuamini wewe utaenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Karibu katika somo letu la leo, somo la 16. Somo linasema wito kutoka Makedonia. Wito kutoka Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo tutaenda kuanza kusoma kutoka katika kile kitabu cha Matendo. Somo letu linatoka katika kitabu cha Matendo sura ya 16. Matendo sura ya 16 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 15. Sura ya Matendo 16 ule mstari wa 6 hadi wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hapo nitaomba msomaji wetu wa leo ambaye ataenda kuwa pamoja na sisi katika somo letu, ataenda kutusomea kitabu kile cha Matendo 16 sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 15. Karibu. Amen. Mstari wa 6 hadi wa 15.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie." Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga huko Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, "Kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani kwangu mkakae." Akatushurutisha. Amin.
Amen. Mungu akubariki msomaji wetu mzuri. Kabla tuenda kuingia kwenye somo letu la leo, twende tukasome kweli ya Biblia wiki hii. Inasema ni wajibu wa kila mwamini kutimiza amri ya Mungu kupeleka Injili kwa watu wote. Ni amri Ni wajibu wa kila mwamini kutimiza amri ya Mungu ya kupeleka Injili kwa watu wote. Kazi ya kupeleka Injili tumeachiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yetu, ni kazi yako wewe uliyepo mahali hapa, kwamba ni kazi yako kutoka na kwenda kuambia watu habari za Yesu, kwamba watu wote wamfuate Yesu na waifuate ile kweli ya Mungu ambayo inawapasa wao kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie mstari wetu wa kukumbuka, unatoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Mstari wetu wa kukumbuka unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8, inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wetu wa kukumbuka kwamba ni kazi yako wewe muamini, kazi yangu mimi muamini, kutoka na kwenda kuambia watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu wito kutoka Makedonia, tunaona habari ya hawa watumishi wa Mungu kina Paulo, ambapo Bwana alikuwa akiwaagiza na walikuwa wanafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kila ambacho walichokuwa kikifanya kilikuwa kikifuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ilibidi waisikie sauti ya Mungu kwanza, ndipo wafanye yale yanayowapasa kufanya. Yesu alimwagiza kila muamini ahubiri Injili ili kwamba mataifa yote yasikie habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akihubiri Injili, kila muamini akihubiri Injili, watu wote watapokea habari za Yesu. Yesu hataki wewe ukae tu na hiyo na huo wokovu wako wewe peke yako. Usifanye kuwa wako wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Toka waambie watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina wajibu wa kusaidia kuwatuma wanaoitikia wito na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tuliangalia somo lililopita, ilikuwa ni wajibu wa kanisa kuwatia moyo wale watu ambao tayari wamejitoa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukaona walikuwa wakiwekwa wakfu mbele za Mungu, wakiwekwa wakfu na kupewa ruhusa ile ya kwamba nendeni sasa mkafanye kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ilikuwa ni kazi ya kanisa kusikia ule wito wa hawa watu na kuungana nao, aidha kwa maombi au kwa namna yote ile ambayo iliwapasa wao kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo, wito wa umisheni si kwa ajili ya wachache tu, ni kwa ajili ya kila muamini. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwaache tu watu ambao wanasema kwamba mimi Roho Mtakatifu amesema na mimi nitoke niende nikahubirie watu. Ukasema basi kwa vile huyu kashaitwa basi hii ni kazi yake peke yake. Ni kazi ya kila muamini. Ndio maana kama kanisa tunawajibika pia kuwaweka wale watu wakfu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwaache wakaenda nini peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wafuasi wa Yesu wanatakiwa kuwafikia wanaowazunguka. Vile vile wanatakiwa pia kwa kuonesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwaongoza Paulo kwenda Makedonia. Alikuta watu huko ambako walikubali kwa hiari kweli ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu alipomwagiza Paulo kwenda Makedonia, sasa kwenye ule wito ambao Mungu alimwagiza kwamba aende kufuata huo wito. Bwana Yesu asifiwe. Akakuta bahati nzuri kilichomsaidia Paulo ni kwamba alikuta watu wa Makedonia tayari walikuwa wana ile hamu na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini haikuwa kazi sana kwao, lakini ukiangalia kwamba kuna sehemu nyingine ambapo walipanga wao waende, lakini Roho akawa amewazuia kwamba hapana, mnatakiwa kwenda Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe yamkini Roho alikuwa tayari anajua kwamba hawa watu wana utayari na wanamhitaji Mungu kiasi gani. Ukisoma kwenye yale maandiko utakuja kugundua kwamba hadi kile kipindi baada ya kukutana na huyu mwanamke ambaye ni Lydia, tayari ilikuwa ni sababu ya Mungu na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kwamba ukienda huku kuna mtu ambaye tayari yupo yeye tayari na familia yake kumpokea nani? Kumpokea huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la leo tutaenda kuangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza tutaenda kuangalia maono kutoka Makedonia, kingine wito wa mwanadamu Kutaka msaada, na mwisho tutaangalia wito wa Mungu kwa ajili ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukaangalie maono kutoka Makedonia. Baada ya safari ya kwanza ya kimisheni, Paulo aliamua kuyatembelea baadhi ya makanisa yaliyokuwa yamepanda. Alisafiri katika kila eneo ambalo sasa linafahamika kama Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Na alimchukua Sila kama msafiri mwenza. Maandiko yanasema kwamba makanisa yanatakiwa nguvu katika ile imani. Hesabu yao ikaongezeka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo, Paulo hakuwa na mpango dhahiri wa wangapi wangetakiwa kusafiri baadaye. Timu yake ilijaribu kwenda kwenye jimbo la Asia, kwenye eneo la pwani ya Uturuki sasa. Roho Mtakatifu hakuruhusu kuhubiri huko. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Yeye na timu yake walipanga kwenda Asia, sehemu nyingine kabisa. Lakini Roho Mtakatifu hakuwataka wao kwenda kule kwa wakati ule. Sio kwamba lengo lake lilikuwa ni kwamba watu wa kule wasimjue huyu Mungu, hapana. Lakini haikuwa wakati ambao yeye alipanga. Kila jambo ambalo Mungu analifanya kwenye maisha ya mwanadamu anakuwa na wakati. Pengine huu hapa ulikuwa ni wakati wao sasa kwenda huku pwani ya Uturuki kwa ajili ya hawa watu wa Mungu ambao tayari mioyo yao iko wazi kwa ajili ya kumpokea Mungu. Huo ndio ulikuwa wakati wao. Kuna jambo, kuna wakati labda unapitia changamoto unasema niende huku, nalazimisha, lakini kuna ile sauti ndani inakwambia hapana, huu sio wakati sahihi wa kufanya hili jambo. Wakati sahihi ukifika, hata amani ya Mungu lazima iwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa kina Paulo na timu yake. Ilikuwa ni wakati wao ambao walipanga wao, tutatoka hapa tutaenda Asia kufanya kuhubiri injili ya Bwana hivi na hivi na hivi, lakini Roho Mtakatifu akasema na Paulo, akamwambia hapana, inabidi utoke uende sehemu nyingine ambayo mimi ninakutuma wewe kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu kwenda Bithinia. Kwa mara nyingine Roho Mtakatifu hakuwapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu bado hakuwapa ruhusa. Kuwa amewazuia kwenda Asia haikutosha. Hata walipotaka pia sasa tusiende Asia twende Bithinia, bado Roho Mtakatifu haikuwa lengo lake, haukuwa wakati wao kwa wakati huo. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 ule mstari wa 7, haikuwa wakati huo kwenda, akawazuia, hapana, hamtaki kwenda huku. Ilionekana ajabu kwamba Roho Mtakatifu aliwazuia wamishonari kuhubiri injili kwenye eneo jipya. Hata hivyo Paulo aliendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hawa watu wengine wafuasi wa Paulo ilikuwa ikiwashangaza. Kwa nini tumeshahubiri injili eneo hili, tunatakiwa tutoke twende tukawape habari watu wengine maeneo mengine. Lakini kila eneo tukipanga, tukitoka hapa tunaenda sehemu fulani, Roho Mtakatifu anakataa. Kwa nini? Yamkini wao iliwashangaza, lakini Paulo ambao alikuwa akisikia sauti ya Mungu ndani yake, yeye alikuwa akifuata ule mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kama tulivyosoma kipindi kilichopita kwamba hawa watu wote ambao walikuwa wakitoka kwenda kuhubiri habari za Yesu au wamishonari ambao walikuwa wakitumwa, walikuwa kwanza wanaisikia sauti ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ikisema ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walikuwa wanaambiwa lazima kwanza Roho Mtakatifu akae ndani yako, ambapo tunasema Roho Mtakatifu ni kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yamkini kuna wakati ulikaa ukakutana na mtu ukatamani kumwambia habari za Yesu, ukasikia sauti ya Mungu inakwambia hapana, hautakiwi kufanya hivi kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu hataki huyo mtu ampokee Yesu kwa wakati huu, lakini kuna ule wakati ambao yeye mwenyewe ameupanga, ameplan kwamba huu sasa ni wakati wa huyu mtu wa Mungu kufanyaje, kunipokea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ilionekana ajabu kwamba Roho Mtakatifu aliwazuia wamishonari kuhubiri injili kwenye eneo jipya. Hata hivyo Paulo aliendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa utulivu. Bado pasipo mwelekeo wowote mahususi kutoka kwa Mungu, timu ilielekea Troa katika eneo hili la kaskazini magharibi mwa Uturuki ya sasa. Paulo alipata maono usiku. Paulo alimwona Mungu wa Makedonia amesimama akimsihi kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Sasa huu ndio ulikuwa wakati sahihi sasa ambao Bwana yeye kama mwamuzi wa yote alikuwa anajua kwamba huu hapa ni wakati, hayakupaswa kwenda Troa, kwenda Bithinia au Asia. Mimi nakuita uje Makedonia kwa ajili ya watu Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja kuona sababu ya Mungu yeye kumzuia kwenda kote kule, aende moja kwa moja wapi? Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa uongozi wa wazi kutoka kwa Mungu ambako timu ilikuwa ikiutafuta. Walianza safari mara moja.
Timu yote ilikuwa tayari imeshajipanga, ipo tayari sasa kusikia hizi habari za Yesu. Ule uongozi wa Yesu ambao umewaambia sasa tunatoka tunaenda Makedonia kwa ajili ya hii injili. Tayari walikuwa wameshakubali kwa sababu walikuwa tayari wameitikia ule wito wa kwenda kukua kama wamishonari, kupeleka habari za Yesu. Basi sasa huu ndio ulikuwa wakati sahihi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu wa Paulo unatupa nasi hakikisho tena katika nyakati ambazo tunakosa mwelekeo mahususi kutoka kwa Mungu. Paulo alijaribu kwenda kwenye maeneo mapya huku akiendelea kufuata mpango wa Mungu. Kisa kinatuonyesha pia kwamba si kila upinzani kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila upinzani tunaopata ni kutoka kwa nani? Kwa shetani. Ulikuwa ni wakati wao, walipanga, ilikuwa ni nafasi kwamba wanatoka wanaenda sasa Makedonia. Umeona? Lakini huku nyuma tayari kuna vipingamizi vilikuwa vimeshatokea. Walitaka kwenda Asia, Roho wa Mungu akawaambia hapana. Wakataka kwenda Troa, Roho wa Mungu akawaambia hapana. Wakataka kwenda Bithinia, bado Roho wa Mungu akawaambia hapana. Ndio tunakuja kujifunza kwamba sio kila kitu ambacho kinatokea ni shetani ndio anafanyaje, anahusika. Pengine ni Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Ndio narudi pale kusema kwamba ni wakati wa Mungu. Ukiwa wakati wa Mungu, kila jambo linanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Linaenda kama ambavyo linatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapozuia njia yetu, tunatakiwa tuangalie njia mpya inayozunguka ambayo inaweza kuwa anatuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ambayo Bwana yeye mwenyewe anatuonyesha. Roho Mtakatifu anasema na mioyo yetu. Kama tunaweza kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu, hatutakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatutakuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, tumesema kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Tukijifunza sauti, namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, hii itatusaidia kwamba kuona sio kila kikwazo ambacho kinatutokea kwenye maisha yetu. Kila jambo unalofanya ukaona vipingamizi, tutagundua kwamba sio shetani amefanya hivi, ila ni Mungu mwenyewe anataka jambo lake litimie kwa wakati fulani ambao yeye anautaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali moja hapa tutaenda kuliangalia. Tunatakiwa kufanya nini pale ambapo mipango yetu inapozuiwa, na ni rahisi gani na rahisi kiasi gani kumtumia Mungu katika nyakati kama hizo? Tunatakiwa kufanya nini pale mipango yetu inapozuiwa, na ni rahisi kiasi gani kumtumia Mungu katika nyakati kama hizo? Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, tuko pamoja? Unafikiri tunatakiwa kufanya nini pale ambapo mipango yetu inapozuia, na ni rahisi kiasi gani kumtumikia Mungu katika nyakati kama hizo? Karibu wanafunzi, kama ambavyo tumesikia hii habari ya watu wa Mungu ambao tayari walikuwa wameshapanga yamkini safari zao kwamba wanaenda sehemu fulani, na bado Roho Mtakatifu akasema ndani yao kwamba hapana, natakiwa kwenda Makedonia kuwahubiri watu wa Makedonia kwa wakati huu. Unafikiri ni rahisi kiasi gani, na tunatakiwa kufanya nini pale mipango yetu inapozuiwa? Karibu. Karibu dada Neema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kwamba tunapoona mipango yetu imezuiwa, ni lazima tutafute kwanza uongozi, yani tutafute kujua kwamba je, ni Mungu anatuzuia au tunazuiwa na upande mwingine, kwa sababu tusipojua tunaweza tukawa tunapambana na mipango ambayo ni ya Mungu kwamba amezuia, au sisi tukawa tunatafuta kuendelea kufanya hilo jambo. Lakini pia urahisi unakuja kwamba itakuwa ni rahisi kwa sababu kama tutamtumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye anatupa amani, tutajua kupitia amani ya Roho Mtakatifu kwamba hili jambo limezuiwa na Mungu au hili jambo halijazuiwa na Mungu, kwa sababu kuna amani ya Roho Mtakatifu ambayo inakujulisha kwamba ukiona imezuiliwa, kama unapata amani, unajua kwamba huu ni upande wa Mungu ambao unazuia.
Amen. Jamani wanafunzi, tumpigie makofi mwanafunzi wetu. Mungu akubariki sana, kwamba tunatakiwa tutafute ile amani ya Roho Mtakatifu, ile amani kwamba sawa jambo hili limeshindikana, kuna amani gani ambayo naisikia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itatusaidia kutambua kwamba hii hapa ni sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Asante, Mungu akubariki. Mtu mwingine, karibu.
Karibu Elhanan.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mawazo yetu yakakataliwa, yani yakakataliwa, kwa mfano tukishafanya hivyo kama alivyosema yule, tunatakiwa tuangalie Mungu anasema nini, kwamba kama anatukataza au anatukubalia. Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tumtii Mungu anachosema.
Amen. Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi Elhanani. Elhanani anatuambia kwamba pamoja na yote lakini inatubidi kwanza, kitu cha kwanza kufanya inabidi tutii ile sauti ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye tu kwa akili zetu kwamba tukahisi amna, lakini huku mbona watu bado hawajalipokea neno la Mungu? Hapana, twende. Hapana, kitu kama hicho hataki kufanya. Hichi kitu tunatakiwa kufanya ni kutii kwanza ile sauti ya Mungu na kutambua kwamba hii ni amani ya Roho Mtakatifu ninayopata ndani yangu. Kifuatacho sasa lazima nitii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafikiri ni kiasi gani kumtumikia Mungu katika nyakati kama hizo? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni rahisi kiasi gani kumtumikia Mungu katika nyakati kama hizo sasa? Karibu wanafunzi. Unafikiri ni rahisi kiasi gani kumtumikia Mungu katika nyakati kama hizo, ambapo bado kuna wakati anakuzuia lakini bado inabidi umtumikie, ufuate kile ambacho anakuambia? Unafikiri ni rahisi kiasi gani? Karibu wanafunzi. Amen. Kupitia kusoma neno na kuomba tunaweza kutambua kama kuzuiliwa kunatoka kwa shetani au kizuizi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tunapoomba na tunapolisoma neno la Mungu, Mungu anatupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapolisoma inategemea sisi sasa tunasoma kwa viwango vipi. Inategemea pia tunamuomba Mungu kwa viwango vipi. Wakati ambao tunamuomba Mungu ndipo ambapo Mungu anasimama pamoja na sisi. Ndipo ambapo Mungu anatembea pamoja na sisi. Zaidi pia tunapoendelea kulisoma neno, tunaangalia, tunaona kabisa kwa namna gani sasa neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema sasa kuhusu masuala ya kumtumaini Mungu na kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Sasa tuende tukaangalie wito wa mwanadamu kutaka msaada. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa wameshapata wito wa kwenda Makedonia, baada ya prosesi ndefu ya kukataliwa na nini, ikafika sasa wakati kumbe kulikuwa tayari kuna wito wa mwanadamu kutaka msaada kupitia hao watumishi wa Mungu. Paulo na timu yake walifika Makedonia kwenda kwenye mji wa Filipi. Kwenye siku ya Sabato walitafuta mahali pa kusali, walikutana na kundi lake na kundi la wanawake nje ya lango la mji, na Paulo aliwahubiria ujumbe wa wokovu. Mmoja wa wasikilizaji aliitwa jina lake Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ile sura ya 16 ule mstari wa 14 utaona habari za huyu mmoja wa wanawake ambaye alikuwa pia akisikiliza habari za kina Paulo walizokuwa wakizifanya. Alikuwa anaitwa Lydia. Aliamini ujumbe wa Paulo na kubatizwa pamoja na wengine kwenye nyumba yake. Kisha Lydia aliwakaribisha Paulo na timu yake kukaa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tayari Mungu alikuwa ameshaandaa watu. Alikuwa ashajua watu na ameandaa watu ambao tayari watamtumikia Mungu kwa wakati huo. Ndio ilikuwa sababu mojawapo ya Mungu kumzuia Paulo kwenda Asia, Troa pamoja na Bithinia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tayari Mungu alikuwa ameshaandaa watu wake ambao tayari watampokea na watasikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwa amemwandaa Lydia na familia yake kusikia Injili kabla Paulo hajawasili. Bwana Yesu asifiwe. Kama Paulo na Sila wangempinga Roho Mtakatifu kuelekea Asia, wangepishana na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wangefanya tu kwa maamuzi yao, kwa akili zao, wasije Makedonia waende Asia na Troa na Bithinia, wangepishana na kusudi la Mungu. Wangepishana na hao watu wa Mungu ambao kwa wakati huo tayari walikuwa mioyo yao iko tayari kumpokea nani? Kumpokea Roho Mtakatifu na Bwana kama kiongozi wa maisha yao.
Kwa sababu tunaona Lydia na watu wa nyumba yake walikubali hadi kubatizwa. Na tunajua mtu akikubali hadi kubatizwa ni kwamba amekubali kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana kwamba watu wa Makedonia walikuwa wamemuomba Mungu kabla ya Paulo kupokea maono ya kumsihi aende. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu tayari walikuwa wameshamuomba Mungu. Sasa Mungu awasaidie kupata watu ambao watawaongoza katika ile njia ambayo inapaswa wao kufanyaje? Kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Matendo alitutambulisha Lydia kama mcha Mungu hata kabla hajasikia ujumbe wa Paulo. Kama ambavyo ukisoma katika kitabu cha Matendo utaona habari za huyu Lydia. Haina shaka sana kwamba Lydia na nyumba yake walikuwa wakimtafuta Mungu. Kwa mujibu wa maombi yao, Mungu alituma mjumbe kama ambavyo alifanya kwenye mji wa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliongoza hatua ya Paulo na Sila. Alikuwa kama kiongozi wao, alikuwa kama mwalimu wao, alikuwa kama direction kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtii huyu Roho Mtakatifu na tukakubali kumpokea na pia tukaweza kufuata yale maagizo ambayo yeye ametuagiza sisi tufate, hakuna jambo ambalo litapita ndani yetu tutashindwa kulifanya. Hakuna gumu ambalo litasimama hapo tutashindwa kufanyaje? Kulivuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mlima wote ambao utakaa mbele yetu na tushindwe kupita kule ambako tunatakiwa kwenda. Roho Mtakatifu asimame ndani yetu, awe kiongozi na mwalimu wetu. Kama Paulo na wafuasi wake na wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuwa makini kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Filipi likawa kanisa lenye nguvu kwa sababu Paulo na timu yake ya umisheni walitii sauti ya Roho Mtakatifu. Baadaye kwenye barua ya Rumi, Paulo aliyasifia makanisa ya Makedonia ambako alitoa kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu wa Yerusalemu. Tukienda kusoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 15 mstari wa 26, kama kuna mtu amepata anaweza kunisaidia kusoma katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 15 mstari wa 26. Karibu msomaji mmoja anisaidie kusoma kitabu cha Warumi 15 mstari wa 26. Amen. Unaweza ukarudia tafadhali?
Warumi 15:26 inasema, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini.
Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wa Makedonia tayari walikuwa wanatamani kupata uokovu ndani yao kama ambavyo tumeona, na ilikuwa ni wajibu wa Paulo sasa kwenda kuandaa na kufungua kanisa kwa hao watu wa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukisoma kitabu cha Warumi nakwambia Makedonia kwamba walitambua kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika Makedonia injili ilisambaa kwenda maeneo mengine. Kupitia Makedonia injili ilisambaa kwenda maeneo mengine, ambapo tunaweza tukasema yamkini Paulo na Sila kwa wakati huo halikuwa mmoja kati ya lengo lao kufika maeneo pale, lakini kupitia wao kusikia sauti ya Mungu kwenda Makedonia, kupitia Makedonia baadhi ya makanisa yakafunguliwa na injili ikaweza kutembea kupitia nini? Kupitia Makedonia. Wakati wa Mungu unaposimama ndio wakati sahihi ambapo wewe ukishasikia amani ya Mungu na amani ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa kufanya jambo fulani, baadhi ya njia vile vile zitafanyaje? Zitafunguka, ambazo kama ukisikia sauti ya Mungu vizuri, kuna mambo, baadhi ya mambo ulitakiwa kufanya ukahisi yataishia hapo, na sauti ya Mungu ukaisikia ukafuata yale maagizo ya Roho Mtakatifu, unajikuta unapata wigo mpaka unabaki unashangaa, unasema mbona huku kote sikufikiria kama itakuwa hivi. Lakini ni wakati ambao Mungu yeye alifanyaje? Alipanga iwe hivyo kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalia hili swali hapa. Ni watu gani walikuwa wa kwanza kumwamini Yesu kupitia juhudi za umisheni za Paulo kule Makedonia? Ni watu gani walikuwa wa kwanza? Kama ambavyo tumeangalia hizi habari hapa wakati huu. Unafikiri ni watu gani walikuwa wa kwanza kumwamini Yesu kupitia umisheni za Paulo kule Makedonia? Karibu wanafunzi, na imani tulikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tupo darasani, tupungiane mikono. Wote tupo darasani. Sasa naomba nisaidie kuniambia walikuwa ni watu gani walikuwa wa kwanza kumwamini Yesu kupitia juhudi za umisheni wa Paulo kule Makedonia. Karibu.
Karibu mtumishi. Amen.
Watu waliohubiriwa na Paulo kule Makedonia ilikuwa ni Lydia pamoja na nyumba yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi mtumishi wetu. Asante. Mtu mwingine? Kuna jibu tofauti na hilo? Hapana. Twende tukaangalia kwenye kitabu cha Matendo ile sura 16 inatusimulia kuhusu habari za watu kadhaa ambao walitikia ujumbe na wokovu. Hao walikuwa ni pamoja na Lydia na nyumba yake, binti kijakazi aliyetajwa kwa jina la asiyetajwa kwa jina pamoja na askari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walikuwa ni watu ni Lydia na nyumba yake, binti kijakazi asiyetajwa kwa jina pamoja na askari. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ile sura ya 16 utaona hizi habari za huyu mtu wa Mungu Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao walikuwa wa kwanza kumpokea Yesu kule Makedonia. Sasa twende tukaangalia kitu cha mwisho ambapo ilikuwa ni wito wa Mungu kwa ajili ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Mungu kwa ajili ya umisheni. Biblia inazungumzia kuhusu upendo wa Mungu na kujali kwa ajili ya wanadamu walipotea na pia kuhusu kuwaita watu kwa ajili ya jina lake. Alilichagua na kulianzisha sifa ya Israeli. Aliwaagiza kwamba waishi kulingana na kanuni zake ili kwamba awe na ushirika nao na kuwabariki. Kwa sababu ya ushawishi wao mataifa mengi yangemjua, yangemfuata na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa manabii na mitume ulitoka kwa Roho wa Mungu. Petro aliandika, wakafunuliwa manabii ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo ambapo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi injili ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 12 utaona hizi habari za hawa manabii ambapo Petro alikuwa akiwaambia sasa kwamba wamefunuliwa watu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuita kila mwamini kutimiza kazi yake na kuambia ulimwengu kuhusu upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya kila mwamini. Ni Mungu amekufungua wewe, Mungu amekubali wewe umtumikie kwa wakati huu, akiwa na kusudi kupitia wewe utaenda kuambia watu kuhusu upendo wa Mungu, kuhusu upendo wa Mungu kwao, kwamba Mungu anawapenda na anawahitaji. Sasa ni wakati wao kumtumikia. Na Mungu anajua mioyo ya watu, kwa namna gani Mungu anaweza kufanya moyo wa mtu ukawa wa unyenyekevu na kulipokea neno la Mungu, kama ambavyo amefanya kwangu, amefanya kwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachana na yote, kuna wakati Mungu amekutoa, kuna sehemu Mungu amekutoa, amekuweka mahali hapa akiwa na kusudi lake moja, akiwa anajua kwamba wewe sasa utamtumikia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na licha ya kumtumikia, wewe utakuwa ni sababu ya kuambia wengine habari za nani? Habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwafikia waliopotea kwa upendo wa Kristo, lazima tuhubiri na kushirikisha Injili kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu 120 ambao walimpokea Roho Mtakatifu kwenye siku ya Pentekoste walijua kusudi la kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni kwa ajili ya kuwatia nguvu, kwa ajili ya kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio kusudi ambao baada ya kumpokea Roho Mtakatifu walilitambua kusudi la Roho Mtakatifu kuwepo maishani mwao, kwamba ilikuwa ni kutoka na kwenda kuwashuhudia, kuambia watu Roho Mtakatifu anatupa sisi ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatupa nguvu hata ya kuweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia shuhuda za watu ambao walimpokea Roho Mtakatifu na akabadilisha maisha yao, utatambua nguvu iliyopo katika kumpokea Roho Mtakatifu. Kuna mwingine unakuta alikuwa hawezi, yamkini alikuwa hawezi kabisa kukaa akawaeleza watu habari za Yesu. Lakini sasa ulikuwa ni wakati wao sahihi, wakati huo kufanya hilo jambo. Na Mungu ni mwaminifu, anafanya na anatenda kwa wakati ambao yeye anafikiri huu hapa ni sahihi ndani yako. Ukimpokea Roho Mtakatifu na ukamwamini, anakupa nguvu, ujasiri wa kutoka kwenda kuambia watu wengine habari za nani? Habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatia nguvu kwenda kushuhudia. Ukisoma katika Matendo ile sura ya kwanza mstari wa 8. Kama wafuasi wa Kristo, wito na wajibu wetu ni huu kwa kuambia wengine kuhusu Yesu Kristo. Mungu ameahidi nguvu hiyo hiyo kwa ajili ya kuifanya kazi. Wito unaweza kuwa kwenda nje ya nchi, nyumbani, kwenye huduma ya muda wowote au kupitia kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wito unaweza ukawa kwenda sehemu yoyote. Ndio unakuta kuna wamishonari wengine ametoka, Roho Mtakatifu amemwambia kwamba toka nenda sehemu ya mbali huko. Unakuta mtu mwingine, kama nakumbuka kipindi nipo mdogo, kuna missionary anasema alikuwa tayari ameshatumwa kwenda kufanya uinjilisti sehemu ambayo yani ni ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Akajikuta yani anafuata ule, ameambiwa kwenda, sasa inabidi afuate ule mwongozo wa Roho Mtakatifu. Anajikuta anapita sehemu ambazo anakutana na watu, yani hata kabila ambao anaongea ni hawaelewani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naongea Kiswahili lakini hatuelewani, hawajui Kiswahili. Lakini Mungu alimfanyia wepesi mahali pale na akajikuta anafungua kanisa na watu wanampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata mwongozo wa Mungu, Mungu anakuwa na kusudi. Yamkini wakati huo tayari Mungu alikuwa ameshamwambia nenda eneo lile, watu wa pale walikuwa tayari wanamhitaji Mungu kwa wakati huo, wanahitaji nguvu ya Mungu itembee nao kwa wakati huo, wanahitaji kumjua Yesu, wanatamani kujua hizi habari za Yesu zilikuwaje. Kwa Mungu anapomtuma mtu hamtumi tu, anajua ana kusudi lake na huyo mtu, ana kusudi lake na watu wa maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametoa wito, unaweza kuwa kwenda nje ya nchi, nyumbani au sehemu yoyote. Hata hivyo, mkazo wetu na lazima uwe katika kutimiza kazi ya Mungu. Muda ni mfupi na wito wa kazi ya Mungu ni wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni mfupi na wito na kazi ya Mungu ni ya haraka. Muda wetu hautoshi, watu wa Mungu. Tusibweteke tukakaa tu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tukategemea kwamba kuna wamishonari tu ambao wao wamewekwa specific kwa ajili ya hiyo kazi, kwamba Mungu amewaita hawa tu kwa ajili ya hiyo kazi. Leo hii watu wa Mungu tunaenda kutambua kwamba huu wito wa kutoka na kwenda kuhubiri habari za Mungu sio kazi ya hawa watu walioitwa tu, bali ni kazi ya kila muamini, kazi ya kuanzia sisi kama vijana, kama wamama, kama wababa, kama wazee wa familia, kama watoto. Ni wito wako wewe kutoka na kwenda kuambia watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi yako wewe, unatakiwa kuifanya, sio kazi ya mtu mwingine. Usitegemee kwamba mtu fulani tu ndo amewekwa special kwa ajili ya hiyo kazi. Lifanye hili jambo kuwa lako. Ifanye kazi ya Mungu sasa kwamba ni deni natakiwa kulilipa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaleta watu kwa Yesu, hii hapa ni kazi ambayo lazima niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuombi ufanye, ila anasema ni lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku Mungu atakapokuja atatuomba hesabu, wapendwa. Umeleta watu wangapi kwa Yesu? Au wewe ulikubali tu ukapokea neno lako ukajifungia ndani ukasoma Biblia yako? Kuna watu ambao wanahitaji neno lako moja la kuambia watu watoke waende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana tunapokuwa tukiitikia huu wito. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akawe kiongozi wetu tunapoenda kulifanya hili jambo. Kama tutamuomba na tutasoma vizuri neno la Mungu, hakuna jambo ambalo litakuwa gumu mbele yetu. Hakuna jambo ambalo tutapaswa kulifanya na litashindikana. Mungu atafungua njia. Mungu atafungua mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watu ambao walikuwa wana mioyo migumu. Tumesoma kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa hawataki kabisa kusikia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kujua nguvu ambayo ipo ndani ya Mungu, wakatambua, aha, kumbe hivi vitu tunavyocheza navyo sio vitu vya masihara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Twende tukaangalie swali moja hapa, linasema ni kwa namna gani wito wa Mungu ulihusika katika umisheni? Ni kwa namna gani wito wa Mungu ulihusika katika umisheni? Karibu mtu wa Mungu. Roho wa Mungu aliwaita na kuwajaza waamini nguvu ya kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Pia Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo mahali ambapo angekuwa na ufanisi zaidi kwa ajili ya ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aliwaita na kuwajaza waumini nguvu za kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Pia Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo mahali ambapo angekuwa na ufanisi zaidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie. Mungu wetu mwema atusaidie tunapoenda kufanya kazi yake. Na Roho Mtakatifu akae kiongozi wetu pale ambapo tunahitaji kutumika kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu kama kuna mtu anaoni, ana mchango au ana swali. Kwa wakati huu nitapenda kukaribisha maswali. Kama kuna mtu ana swali. Bwana Yesu, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukasome kweli ya wiki hii. Na natambua kuna vitabu huko nyuma, nitatamani mtu mmoja asimame atusaidie kusoma kweli ya wiki hii. Kweli ya wiki hii inasemaje? Kuishi kweli. Kuishi kweli inasemaje? Ukifunua mwisho wa kitabu chako. Kwa mwenye kitabu, funua mwisho wa kitabu utaona pameandikwa kuishi kweli. Tusaidie kusomea kuishi kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kweli wiki hii inasema uwe shahidi wa Bwana mwenye kujawa na shauku, uupeleke ujumbe wake kokote uendako. Kristo alituagiza kusema na wengine kuhusu upendo wake. Zaidi ya hayo, yeye anatupa Roho Mtakatifu atuongoze kuhusu wakati na mahali gani tuseme.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mtu unaweza kurudia kidogo, kila mtu anote kile kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Hebu tusome tena kuishi hiyo kweli ya wiki hii, mtumishi wa Mungu.
Inasema uwe shahidi wa Bwana mwenye kujawa na shauku na uupeleke ujumbe wake kokote uendako. Kristo alituagiza kusema na wengine kuhusu upendo wake. Zaidi ya hayo, yeye anatupa Roho Mtakatifu atuongoze kuhusu wakati na mahali gani tuseme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho anatupa kuwa kama kiongozi wetu, tunatakiwa tuseme nini, tunatakiwa tufanye nini kwa wakati huo. Unaweza kuendelea?
Ni hapa tu.
Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayo nafasi kwa kila mmoja wetu katika shamba lake la mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri nafasi zimejaa kwamba wainjilisti wamejaa, wamishonari wamejaa. Mungu ana nafasi ya kila muamini, kila mmoja aliyoko mahali hapa, iwe ni mtoto, kijana, binti, mama, mzee, kila mtu ana nafasi yake katika shamba la mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana nafasi katika shamba. Tunachotakiwa sisi ni kutii sauti ya Roho Mtakatifu, kufuata maagizo ambayo tunapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie hili swali moja, anasema tunawezaje kujua ambako Mungu anataka tufanye kazi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeona huko. Unafikiri sasa tunawezaje kujua ambako Mungu anataka tufanyie kazi? Tunawezaje kujua ni sehemu gani Mungu anataka sisi tuwepo au tukafanyie kazi wakati huo? Watumishi wa Mungu, karibu mwenye mchango, mwenye jibu. Karibu kaka Joseph.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kutokana na swali ambalo umeuliza, unasema ni namna gani ambavyo tunaweza kujua kwamba Mungu anatutaka tuende wapi kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Na kimsingi kama ambavyo somo ambalo nazungumza kwa habari ya umisheni, kwa sababu umisheni ni kazi ya Mungu na hatuwezi tukaenenda sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa sababu tukienenda kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, tunaweza tukapotea njia, kwa sababu tunaweza tukaenda point B ambapo Mungu yamkini alitutaka tuende point A. Kwa hiyo ni vizuri sana kusikiliza Mungu anasema nini, kwa sababu ukimsikiliza Mungu ndipo atakupa mwongozo ni mahali ambapo Mungu anakutaka uende.
Nachukulia mfano kwa watu ambao wanaenda kwa habari ya kuhubiri Injili au kufungua huduma. Unakuta mtu anaenda kufungua huduma mahali ambapo Mungu hajamruhusu. Kwa hiyo unakuta anapishana mpango wa Mungu, kwa sababu sio mpango wa Mungu kwenda katika eneo ambalo yeye ameenda. Yamkini tuchukulia mfano, labda Mungu alimtaka huyo mtu aende labda eneo fulani aende, lakini huyo mtu anaangalia mazingira kwenda kule, anaona mazingira yale sio mazingira rafiki, anaona ngoja tafuta sehemu ambapo kuna mazingira ambayo ni rafiki kwake. Anaangalia kwa jinsi ya kibinadamu, jinsi ambavyo yeye atapendezwa naye, lakini kumbe Mungu anakupeleka hata mahali ambapo wewe hata mahali ambapo maeneo ambayo sio rafiki kwako. Kwa hiyo ni lazima uangalie mpango wa Mungu unasema nini, kwa sababu wengi sana, wengi kwa kweli wanaenda ya kuangalia msukumo wao, sio kutoka kwa Mungu. Na ni vizuri sana kulingana na somo hili ambalo unafundisha, ni vizuri sana sisi sote, sio kwenye mambo ya umisheni, lakini pamoja na mambo ya shule za kazi, katika maisha ya kawaida, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akasema na wewe ufanye kitu fulani au fulani ufanye kitu fulani, wewe ukapishana na Mungu ukaenda yako, utajikuta unaenda yako, Mungu anakuacha, unaanza kulia, unaanza kulia, Mungu anakuambia mimi sikukuruhusu kwenda kule. Haleluya. Ni vizuri sana kumtegemea Mungu, kutembea na Mungu, kusikiliza jinsi ambavyo yeye anavyokuongoza ili kupata mwongozo kamili ambao utakusaidia mahali ambapo Mungu amekusudia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi mwanafunzi. Mungu akubariki sana. Tunaweza kujua kule kama ni sehemu ambayo Mungu anataka kwenda, ni sehemu ambayo Bwana atasema, na kama tunaisikia sauti ya Mungu vizuri na tunaifanyia kazi, hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu yoyote ambayo utatakiwa kwenda kwa wakati huo, au jambo lolote ambalo utatakiwa kulifanya kwa wakati huo, kama utakweli ambavyo amesema mtumishi wa Mungu, kama utasikia sauti ya Mungu kwa vizuri, Bwana Yesu asifiwe, vile ambavyo inapaswa wewe kusikia, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa wakati mwingine husema hatuwezi tukadumu kumtumikia Mungu, kudumu kumtuma yeyote kwenye kazi ya umisheni kwenye tamaduni zingine. Unafikiri ni kweli kwamba hatuwezi kumtuma mtu kwenda kuhubiri Injili sehemu ambayo ina tamaduni zingine tofauti na sisi? Bwana, tunazijua sehemu ambazo zina tamaduni tofauti na sisi, tunazijua. Unafikiri watu wengine wanaweza wakajiuliza kwamba unafikiri ni kazi au haiwezekani tukamtuma mtu kutoka hapa kwenda sehemu ile? Labda ile jambo kwa namna nyingine tunaweza kusema labda tukasema labda ile sehemu sasa sisi haituhusu. Ukajisemea labda ile sehemu sasa hatutakiwi kufanya. Hawa watu hawamjui Yesu, hawajui habari za Yesu, wana maisha yao, wana tamaduni zao, na sisi tuna tamaduni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke kwamba Mungu huyu ni Mungu wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa wote, na Mungu anaujua moyo wa mwanadamu. Anajua kwa wakati huyu mtu anahitaji nini, anataka nini, kwa sababu kamuumba mwanadamu, yeye anamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kusema kwamba ili eneo hatutakiwi. Yaani kuna mtu anaenda sehemu haishi kama yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hataki wale watu au anafanya ofisini, hataki watu wa ofisini pale wajue kama yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nahubiri na watoto kule na nawaambia, unakuta mtoto mwingine anakaa shuleni hataki kuambia wenzake kama ameokoka. Kwa kile ambacho wanakifanya naye anakifanya bila kusahau kwamba yeye ameokoka, hatakiwi kufanya kazi kwa wakati huo. Nikamwambia kwamba tunatakiwa tuwe wajumbe wazuri wa Mungu. Kwamba hebu ukiona kitu fulani mwambie kwamba Mungu hapendi, na watu ambao wanampenda Mungu hawatakiwi kufanya hivi. Kama wewe unampenda Mungu, ishi kama mtu uliyeokoka, ishi kama mtu ambaye watu wengine wanakusoma wewe kama nani kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kwa kufanya hivyo tutakuwa wajumbe wazuri na watu wengi watampokea. Kuna watu wengi wanatamani kuishi maisha unayoishi wewe, lakini hawajapata ile nafasi ya kukuuliza, kukufuata, kukuambia tunatamani tuwe kama wewe. Lakini kama umepata nafasi na wakati wa kumwambia na Roho Mtakatifu yupo ndani yako, unaweza ukawaambia habari za Yesu kwamba huyu Yesu ni mzuri, anafanya hivi na hivi na hivi. Ukimkubali Yesu atakuwa kiongozi wako. Roho Mtakatifu atakuacha, atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusiishi maisha ambayo watu wasituelewe tukoje. Lakini kupitia sisi kuishi, kutembea kwetu, kuishi kwetu, kufanya watu wengine wabarikiwe au wafunguliwe kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wampokee Yesu kupitia sisi.
Ni furaha kiasi gani ukifika mbinguni mtu anatoa ushuhuda anasema kupitia huyu mtumishi wa Mungu maisha yangu yamebadilika, ameniambia habari zetu sikuwa nazijua. Unafikiri ni furaha kiasi gani kwamba Baba atakufurahia? Sio tu yeye atakufurahia, wewe mwenyewe utakuwa na maisha ya amani na furaha, kwamba kuna watu wengine uliwatoa sehemu moja ukawaweka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu alibariki neno lake. Nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo na nitamkaribisha mchungaji. Tuombe. Baba yetu mzuri, nakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi. Nashukuru kwa kuwa tumesikia sauti yako sasa wa kutoka kwenda kuwahubiri watu wengine habari zako. Baba, tufanye kuwa wamisheni wema ambao Bwana tutakubali kusikia sauti yako na kufuata. Zaidi ya yote Bwana, tunajikabidhi mikononi mwetu maisha yetu Bwana.